Viwanda tunavisamini. Wanambwe, wanambwe, wanambwe.
Wanamalizia sasa vijana hawa kwa furaha kubwa kabisa.
Nauka ukae nauka. Nauka ukae nauka.
Wameshavuna, wameshauza, sasa wanacheza kwa furaha.
Nauka ukae dada tukeukae.
Asanteni vijana wetu.
Dada Morogoro kunoga. Dada viwanda vibaha. Dada tumbaku ibaha. Nauka tukeukae.
CRDB hawako nyuma kabisa.
Dada tukeukae. Kobelo tukeukae. Kobelo ukae kunoga.
Naona Mheshimiwa Jafo ameshindwa kuvumilia.
Wewe, yeah.
Wewe,
Iyo.
furaha imezidi.
Toba, jana.
Haya, asanteni vijana.
Wewe.
Wanaondoka, tuwashangilie vijana wetu hao. Wametupa burudani nzuri kabisa. Sasa naambiwa chukua bahasha hii mwanangu. Makofi mengi. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umepata maelezo kuhusu kiwanda hiki, lakini kwa mujibu wa utaratibu katika utamaduni wetu, yule aliyetendewa vizuri siku zote husema neno la shukurani. Nimkaribishe mmiliki wa kampuni hii aje hapa mbele, Bwana Ahmed Huwali aje atoe neno la shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Karibu sana Bwana Ahmed. Tumpigie makofi mengi sana mwekezaji huyu, amefanya kazi kubwa katika taifa letu.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi sana ya kusema, ila napenda sana kukushukuru ujio wako kutufungulia kiwanda chetu cha sigara, na kushukuru sana wewe na mawaziri wote na watu wote waliokuja kwa kampeni. Na nadhani umeona expansion tunayofanya ni kubwa, na kwa kweli bila wewe mama yetu na mawaziri wako nisingofanya uwekezaji mkubwa kama huu. Tuna imani kubwa na serikali yako na mawaziri wako wote, na ndio maana tunafanya expansion kubwa hii na kwa muda mfupi sana. Tunaomba sana Mungu akuweke na uendelee kutusupport mama. Na ombi langu ni moja tu Mheshimiwa Rais, kwa spidi anayenikimbiza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mwenyewe nachoka kuliko wewe Mheshimiwa. Tunafanya expansion kubwa kwa muda mfupi sana, na ombi langu moja tu, ili tuweze kufikia malengo anayetuomba Mheshimiwa Waziri tufike. Shida kubwa tunayopata sisi kama wazawa na Mtanzania ni kwenye BOT. Kwenye BOT sheria zenu zinatubana kwenye single borrow limit. Single borrow limit kwa kampuni kama hii na volume tuliyokuwa nayo sasa hivi Mheshimiwa Waziri ni kubwa sana, na ile sheria inatubana, na kwa spidi anayetaka tufike tani 300,000 Mheshimiwa Waziri, hiyo tu ni changamoto kubwa tunaipata sisi kama wawekezaji wa Tanzania. Nataka nikuhakikishia nini, ni Mtanzania, hii tumbaku inalimwa Tanzania, inachakatwa Tanzania, na faida yote itakayofuata kampuni hizi zote mbili hela yake itabaki Tanzania. Sipendi kwenda kuokopa mikopo nje kwa sababu ni mzawa, nataka mikopo yote na faida hizi kiwanda ibaki hapa Tanzania.
Kwa naomba sana mama utuangalie, na kama utusaidia kwenye single borrow limit, na hakikisha tutafanikiwa zaidi na kwa haraka kubwa zaidi. Baada ya kusema hii, nakushukuru sana wewe na mawaziri wote mliokuja hapa. Asanteni sana.
Asante sana mwekezaji wetu, mmiliki wa kiwanda hiki, Bwana Ahmed, kwa maneno mazuri uliyompatia Mheshimiwa Rais ya kumshukuru. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, ili aje atoe salamu za wizara yake. Karibu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mawaziri waliopo, manaibu waziri, viongozi wa chama mkoa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Uvuvi, wakazi wa Morogoro, watumishi wa mkoa wa Lif, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii safari ambayo leo tumefika hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wazungu wanasema it was a long battle, lakini leo hatimaye tumefika hapa. Mheshimiwa Rais, la pili naomba nikushukuru wewe kwa dhati. Na nakushukuru wewe kwa dhati kwa sababu mafanikio haya ambayo leo tunayaona kwenye sekta ya tumbaku, maamuzi ambayo uliyoyafanya mwaka 2022 na wala maamuzi mengine, Mheshimiwa Rais, hukutaka maelezo mengi. Ulikuwa unauliza tu, hili litaweza kutatua changamoto? Nikisema ndio. Hili linaweza kutatua changamoto za wakulima? Ndio. Litaleta ajira? Ndio. Okay, endeleeni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii katika delegation ulionayo hapa ya mawaziri, naomba niwashukuru watu wawili. Naomba nimshukuru Profesa Mkenda, alikuwa waziri wangu wakati tunaanza struggle ya tobacco, tulikuwa naye Wizara ya Kilimo na alinikabidhi jukumu hili mimi nikiwa naibu waziri wake. Namshukuru sana kwa support aliyoitoa. Lakini